Bwana unisaidie hima. Kwa hii dunia kila mmoja wetu ni msafiri, kama vile mzee wetu wa Kama alikuwa msafiri. Kila mmoja wetu ni msafiri. Je, kitu gani ni ya muhimu kushinda vitu vingine vyote dunia hii? Je, ni pesa? Pesa saa zingine inakosa kazi. Pesa inaweza kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukusafirisha kila pahali isipokuwa mbinguni. Daudi akasema kitu ya muhimu kushinda vitu vingine vyote, e Mungu uniokoe. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja wetu ni msafiri. Ukiokolewa unabadilisha safari yako. Wewe hausafiri tena kwenda jehanamu, unakuwa msafiri wa kwenda mbinguni. Kama vile baba wetu, tunajua ya kwamba watu ambayo wamekiri Kristo ni wasafiri wa kwenda
Mbinguni.
Waanglikana tunaimbanga humsafiri wa mbinguni,
Umwangalie Yesu,
Yesu,
umwangalie Yesu, umwangalie Yesu.
Kwa hivyo, kwa sababu tumemwangalia Yesu, sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Jambo la pili, tunaomba Mungu atuokoe ili dhambi isitutawale, Yesu atutawale. Jambo la mwisho, Mungu atusaidie hilo. Majonzi haya hakuna mtu anaweza kuelewa, lakini mtu ambaye atatusaidia hima, jina lake ni Yesu Kristo. Afariji mama wa jamii hii, afariji watoto, afariji wanakama, afariji kanisa lote la Emmanuel Maili 7, na afariji kila mmoja wenu.
Maili 7.
Bwana akae pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Mimi ni mchungaji wa parokia ambayo inaitwa St. Mark's Toro, lakini kule kanisa ambayo inaitwa St. Paul's Bikeke, mimi ni mtu wa mkono. Hapa mimi ni jirani. Kwa hivyo kesho tutakuwa pamoja nanyi, tusimame pamoja nanyi. Bwana akae nanyi.